Ladies and gentlemen, huyu ndio Moses Deus Manyama, my husband to be.
Okay, kama kawaida yetu lazima tunakusogezea matukio ambayo yana happen kwenye sherehe mbalimbali, na leo tupo kwenye send off ya bidada moja mzuri ambaye baadaye nitakuja nitakuconnect naye, lakini lazima nianze kupiga story na watu ambao wamehudhuria kwa namna moja au nyingine. Mambo
Poa.
safi, nimekuona tangu mwanzo una enjoy vinywaji, natamani kufahamu labda ni vitu gani ambavyo leo ukiwa unatoka nyumbani umesema ukija huku utavifanya.
Unajua sherehe ni watu na watu wenyewe ndo sisi. Kwa hiyo na raha ya sherehe kama hivyo tumependeza, na katika kupendeza lazima ufurahi, uenjoy.
Sawa, upo kwenye ndoa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
10 na.
Sawa, mimi natamani kufahamu wewe kwa upande wako labda ni mahusiano mangapi ambayo umeshawahi kuyashiriki na mpaka leo hii unayajutia?
Nishashiriki katika mahusiano mengi, ila moja ndio ilinipa pigo moja kubwa sana, sitolisahau katika maisha yangu aisee.
Ndoa ina changamoto. Na changamoto, ndoa haiwezi kwenda straight moja kwa moja, ina changamoto mbalimbali. Kwa hiyo vijana wanaoingia kwenye ndoa saa hizi wanatakiwa wawe makini kuzikabili zile changamoto. Wasipozikabili zile changamoto hawawezi kuwa wakafikia malengo yao.
Kwa nini hukumfuata bwana harusi? Kwa nini umemtuma yule binti akakufuatia bwana harusi?
Bwana Yesu asifiwe. Nilimwomba Jackie aende akamfuate Mose because tulisoma wote chuo kimoja. Jackie na Mose, Jackie ndo alikuwa anaongeaga na Mose, mimi nilikuwa siongeagi na Mose. And we were in the same class wote, lakini tulikuwa hatuongeage wote, lakini Jackie ndo alikuwa anaongea na Mose. First year, second year. Yes. Mpaka ikatokea siku moja rafiki yake Mose mmoja akatumia Beno huyu hapo akatumia simu Beno akatumia simu ya Moses kuwasiliana na mimi, then mimi nikamsave Beno, kumbe ni Mose. Tukaendelea kuwasiliana nikijua nawasiliana na Beno, kumbe nawasiliana na Mose. The rest is history.
Sawa, upo kwenye ndoa ama bado?
Bado.
Sawa, ukija kwenye matukio kama haya, wewe binafsi huwa unajifunza vitu gani hasa?
Yes, yani inategemea, yani siwezi kusema najifunza chochote kwa sababu kila mtu na mipango yake, unajua. So siwezi kusema kwamba nikiona hii, of course kuona watu wakiwa wana furaha, wanafurahia maisha, it is good kama hivyo.
Okay, tuko na boss wa Rose ambaye leo tuko hapa. Boss, habari yako?
Ah, salama tu.
Safi, natamani kufahamu nyinyi kama wafanyakazi wenzie, mawakili wenzie, mmeplay part gani kuhakikisha hili swala linafanyika vizuri mwanzo mpaka mwisho?
Kwanza ujue kwamba sisi tunafanya kazi na Rose, na kimsingi ni kwamba sisi tunajua furaha ya Rose na ile kuchukia kwa Rose. Hilo tu kwanza linatosha kuona jinsi gani tumechangia. Lakini kipimo cha pili ni kwamba Rose ndio mtu ambaye tunashinda naye kwa kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwanza tumefurahi, lakini tumeshiriki kwa maana kwamba ya kumuhimiza. Unajua ndoa ni kitu kigumu sana. Kuanzia siku nadhani ameambiwa kwamba anaolewa, atakuwa pengine alikuwa na uoga uoga, lakini sisi ndio tunaoshinda nao kila siku, tunamuhimiza ndoa iko hivi, muombe Mungu, ndoa utaiweza na nini. Mpaka leo tunamshukuru Mungu limewezekana. Yeah.
Okay, mimi natamani kufahamu labda vitu gani ambavyo wakati mnatoka Mtwara mnakuja Dar mlitegemea mvikute kwenye send off ya rafiki yenu.
Kimsingi watu tumeshtushwa sana. Maandalizi ni mazuri, ni makubwa, ukumbi ni mzuri, watu wamependeza kimsingi, na hata ukimcheki Rose mwenyewe ana bashasha. Kwa kweli tulitegemea kuona kitu ambacho ndio hicho ambacho tumekiona. Tumefurahi sana kwa kweli. Yaani labda nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kamati ya maandalizi, vilevile na familia kwa ujumla.
Wamefanya kitu kizuri sana, na hiki kinatoa dira kwa harusi yenyewe. Na maana harusi yenyewe inawezekana ikawa kali zaidi ya hii. Yeah.
Asante sana kwa time yako boss.
Asante sana, asante sana.